Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Baada ya kuhamia jijini Mwanza, Singida Fountain Gate inasaka ushindi wake wa kwanza itakapoikaribisha Azam FC kesho Jumatano, mchezo utakaopigwa saa 10 kamili alasiri katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Kuelekea mchezo huo, makocha wa timu hizo mbili Bruno Ferry wa Azam na Nizar Khalfan wa Singida wametambiana kuibuka na ushindi walipozungumzia maandalizi ya timu zao leo kwenye mkutano na waandishi wa habari jijini Mwanza.
Mechi yetu sisi na Azam inakuwa ni mechi nzuri sana, ni mechi tough sana, mechi ambayo naamini watazamaji wengi wanaburudika tunapokutana sisi na Azam, kwa sababu wanajua ni upinzani mkubwa sana. Mara ya mwisho tuliwafunga, lakini hicho kitu kishakuwa past. Tunajua wamekuja vizuri kabisa. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kupata point kesho. Na timu yetu sasa hivi mpaka kufikia hii mechi tuliocheza juzi, at least tumeona kuna kitu kikubwa sana ambacho tumekipata. Kwa hiyo naamini ile mechi ya juzi watu wamepata nguvu kubwa sana, hata wachezaji wetu sisi pia tunaona kabisa wanaamini kwamba sasa hivi angalau timu iko vizuri, kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji ambao walikuwa hawajapata nafasi kipindi cha nyuma, kwa hiyo wanapambana kupata confidence, na tumecheza mechi tatu, tuseme nne at least, wana confidence sasa hivi. Naamini kesho mechi kubwa, na tumewasisitiza siku zote, unajua mchezaji mkubwa anaonekana kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo kila mmoja ana kiu ya kuonyesha kitu fulani kesho. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri na ndio utakuwa ushindi wetu wa kwanza kesho inshallah.
Tumemaliza maandalizi salama asubuhi ya leo na wachezaji wako vizuri wote, hatuna majeruhi hata mmoja, na kila mtu ana shauku ya kucheza mechi ya kesho na confidence zipo za kutosha. Kwa hiyo kikubwa ni kusubiri tuone kesho inakuwaje, lakini wanajeshi wako vizuri. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ushindi utapatikana.
We know that this game will be another difficult game. We play a good team one more time with a lot of qualities. It's another game away because we travel a lot at the moment. So it's difficult to really prepare the team how we want. But we have an organization. Maybe we will change some players. We will decide today. And we hope that tomorrow we can do a good game. It will be difficult. At the moment, it's a little bit, we have to be honest, it's a little bit difficult for us. So I hope tomorrow we'll have more determination. I'm talking more about the offensive aspect than the defensive aspect, but we need more determination if we want to score.
Kupoteza mchezo au kutoa sare ni kitu ambacho mtu upangi, ni kitu ambacho kinatokea, lakini kuna muda inakuwa inaumiza, lakini huwezi kufanya kitu, inabidi tu urudi tena kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini kama wachezaji tumeweza kukaa pamoja kujiuliza why tupo hivi. Kwa hiyo naamini kwa umoja wetu na kwa mbinu za mwalimu tunaenda kucheza na timu nzuri Singida. Kwa mwalimu mwenyewe anajua na sisi wachezaji tunajua umuhimu wa mechi ya kesho. Mungu atatujalia tunaweza tukapata pointi 3 katika mchezo wa kesho.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.